KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama nilivyosema, la kwanza mimi ni waletee salamu kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatambua kazi kubwa mnayofanya, na mara zote tunapoongea Mheshimiwa Rais anatambua kazi kubwa mnayofanya, na tena kazi yenu mnayofanya ya kuokoa uhai wa binadamu. Kumbuka kuna baadhi ya kada tulikosa watu sokoni. Kwa hiyo tuendelee na jitihada hizo kwa wale tunaojifunza, lakini kwa wale tulio kazini tusonge mbele. Mheshimiwa Rais anatambua kazi yenu kubwa mnayofanya. Lakini na Baba Askofu, Mheshimiwa Rais anatambua kazi kubwa ya kanisa mnayofanya katika kuchangia katika ustawi wa jamii. Ndio maana serikali inaendelea kuunga mkono jitihada hizo. Kama Baba Askofu utakavyokumbuka, ambao tumeambiwa mchango wa kifedha, mchango wa staff ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ametuambia hapa, lakini pia Mheshimiwa Rais alielekeza tangu nikiwa waziri wa fedha, alielekeza taasisi zinazofanya kazi kama hii zipate misamaha, zipate unafuu wa kodi katika masuala yanayohusiana na kuimarisha huduma kama hii hapa. Nakumbuka misamaha ya aina hiyo ilitoka miaka kadhaa iliyopita. Ilitoka pia nafuu ya kuzifanya hizi non charitable organization, kutambua kwamba hizi si taasisi zinazofanya biashara ya faida. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni jambo ambalo lilishashindikana siku nyingi, lakini Mheshimiwa Rais alielekeza yatekelezwe. Nafuu ya kikodi na hadhi ya charitable organization. Kwa serikali itaendelea kuunga mkono jitihada hizi, na kwa sababu Baba Askofu, leo hii katika nchi yetu huwezi ukaelezea maendeleo ya nchi yetu bila kutaja mchango wa kanisa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.